A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema na shukrani zote ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena uhai, afya na fursa ya kukutana tena tangu tulipoachana jana. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa namna tulivyoendelea na mihadhara yetu kutoka tuanze siku ya Jumatatu na ujio wenu wa kila siku ni jambo ambalo napaswa kuwashukuru sana, kwa sababu ni watu najua mna shughuli nyingi, lakini mnaona pana umuhimu wa kuhudhuria vikao hivi ili tupate kustafidi kwa namna moja au nyingine. Mimi nistafidi kwa kuhudhuria kwenu na nyinyi mstafidi mupate faida kwa ninayozungumza mimi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na radhi yake. Katika mambo ambayo tumesoma, tulikuwa tumefika mahali jana tukawa tuangalia sura ya Al-Alaq, tukatumia aya 5 za mwanzo alizolinganiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini tukawa tunataka kujishughulisha zaidi na khalfia ya aya zile. Tukaambiana kwamba pana funzo kubwa ukizielewa zile aya, sababu zilizopelekea kulinganiwa Bwana Mtume. Kisha tukawa tutakuwa twayaangalia mambo yale kwa muktadha wa maneno ya kullu yaum Ashura wa kullu ardh Karbala. Tuangalie yanalingana vipi mambo haya. Sasa zile dharau na unyanyasaji na dhulma zilizokuwa Makka kabla ya ujumbe wa Uislamu ndio unyanyasaji na dhulma na maonevu yanayoendelea Gaza hivi sasa. Na kwa maana hiyo mwangalio ambao lazima tujiulize, kwani kuna makosa gani yaendelea baada ya kuwa tuamini Bwana Mtume alifaulu kuondoa unyanyasaji na dhulma zilizokuwako Makka na akatuatia mambo ya kushwari, imekuwa kuwaje yakarudi kuwa hivi yalivyo. Lakini kigezo ambacho nimetumia katika kuwaamsha fikra, kuwatoa kwenye mgando, ni kigezo hicho cha kullu yawm Ashura wa kullu ardh Karbala, kwa sababu tumemwangalia yule aliyehusika kabisa kwenye matukio yale ambaye ni mjukuu wa Mtume, na wengine waliohusika na matendo yale ni watu ambao wameishi bega kwa bega na Bwana Mtume, wamemuona Mtume mapenzi yake kwa huyu mjukuu, kwa nyanyake ambaye ni Bibi Khadija, kwa mamake ambaye ni Bibi Fatima Zahra, kwa babake ambaye ni Imam Ali alayhi salam. Na wote hawa sijui nini kimewapelekea wakajisahaulisha, wakaona wao wanao haki ya kumfanya Imam au Sayyidina Hussein vile walivyomfanya. Kisha kimsingi nikawaambia kama ambavyo yale ya Imam Hussein alayhi salam kwa si masala ya madhahabu wala si masala ya dini wala si masala ule ubinadamu tu Wawezaje kufika kumfanya huyu mjukuu wa Mtume hivi? Sasa ikiwa lakini washtuliwa na lile, haya ya Gaza yatakushtua vipi wewe kama wajua kitendo kile? Leo nataka kujenga mada yangu kwanza kabisa kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayosema inna fil jasad mudgha idha salahat salahat jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Inna fil jasad mudgha, bila shaka ama kwa hakika ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat, likiongoka hilo pande la nyama, salahat jasad kullu, mwili wote waongoka. Wa idha fasadat, na lau lafisidika hilo pande la nyama, fasada aljasad kullu, mwili wote wafisidika. Ala wa hiya alqalb. Elewani kuwa kipande hicho cha nyama au pande hilo la nyama ni moyo. Mioyo ya mahali popote ukiona ufisadi, unyama, huwa yamefisidika. Shida kubwa ni kuwa mara nyingi neno ufisadi twalipa maana ya finyu. Sisi kwetu ufisadi ni kuhonga, rushwa, lakini kufisidi ni kupangua maumbile, ile fitra. Ndio nasisitiza kwamba mambo mengi tukizungumza, hususan ikiwa yamuhusu Mtume au yamuhusu Mwenyezi Mungu, tutafute ruhu, ile spirit ya yale maneno yasemwayo. Hadithi hii yanasibiana vizuri sana na sura al-Asr. Wal Asr, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Wengi hawapendi sura fupi fupi, hawajui uzito wake. Kukiingia neno wal huwa ni kiapo, wal asr, na apa kwa alasiri. Sasa alasiri kidasturi ni baada ya dhuhuri, lakini wal asr kwa maana pana na apa kwa nyakati zilizopita, hizi tulizomo na nyakati zijazo. Innal insana lafi khusri, kwa hakika mwanadamu, ama bila ya shaka mwanadamu yuko khasarani. Sasa nani anayeapa? Si wewe, si mimi, si Mtume, ni Mungu. Akiapa aapa mwapia nani? Wako wawili. Sasa hikma yake nini kuapa? Kutia uzito haya maneno yajayo. Kwa hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Sasa hapa mimi nataka mtulie kwenye illa alladhina amanu, ila walioamini. Sawa? Alafu pana wa wa wa. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Sasa hii wa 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 ni lock. Kwa kuamini hakutoshi, alafu uwe una na haya mengine anaambatana na imani yako.
Ukishaamini sasa uwe unashikamana sasa, ndio hii uamini na utende njema, uwe watenda mambo mema. Kisha we na wenzenu mshikamane na kuhusiana kuhusu kutekeleza haki, na mshikamane na muhusiane kuhusu kusubiri. Sasa kila neno lataka tafsiriwa hapa, na kila tafsiri ya neno ni mada nzima. Nini asri? Ndio nikakwambia ni nyakati zilizopita, hizi na zijazo. Kwa hivyo ukishika kutueleza nyakati, utakwenda mihadhara mingapi utueleze nyakati zilizopita ni zipi, hizi za sasa ni zipi, na hizo zijazo itakuwaje, kwa vigezo gani? Innal insana la fi khusri, kwa hakika ama bila shaka mwanadamu yuko khasarani. Vipi? Mada nyingine hii. Sasa kidasturi ndipo tunapoganda mawazo. Kidasturi hii sura utaitafsiri kwa dakika 10 au 15, alafu utatoa na aya nyingine na nyingine ambazo hata hazioani na hii, lakini wewe kwa fikra yako na uelevu na ufahamu wako wewe waona baada hii nitadandia na ile, kwa sababu ile yaambatana na hii. Kweli hizi aya mbili zazungumza sherehe, tuelewane vizuri. Mfano natoa, lakini sherehe hii ilikuwa ni ya harusi, hii ilikuwa ni mtu atahiriwa. Wewe waona zaoana hizi, waona maneno tu yafanana. Sasa contextual exegesis, yani kutafsiri kwa muktadha wa unayoyazungumza, wengi hawafanyi hivi. Kwa hivyo mimi nataka kutumia hii hadithi ya Mtume, nitumie na hizi aya za wala asri kwa kuangalia Palestina matukio yatatufunza nini, na narudi kwenye yule mtoto mchanga alopatikana chini ya vifusi na antoka hakupujuka. Kwa muangalio wa video wa juu juu huwezi kuona ambao nataka kukuambia. Mtoto mchanga kwa umri ule aliyoko yule anzaliwa wakati nyumba za pigwa mabomu. Hakuwako kabla ya kuanza vita, anzaliwa wakati vita vishaanza. Nyumba yao impigwa bomu. Sasa suala, anka siku ngapi kwenye vile vifusi? Ya kwanza hii swala. Yule mtoto siku ngapi? 20, 15, 10, tangu tarehe 7 vita vilipoanza. Nani alikuwa anzuia vile vifusi visimwangukie? Nani alikuwa amnyonyesha yule mtoto kabla hajapatikana? Kwa sababu lao alikuwa hanyonyi, kwa hivyo alikuwa na njaa. Na mtoto, pana ilmu moja muhimu sana mujifunze. Majumbani yatokea, sisi kwetu kule kuna neno wamwambia yule mtoto amtiriri mno. Sasa hivi namnyonyesha huyu, kwa sababu sasa hivi akitema ziwa hili anaanza kulia tena. Lakini wewe biologically huna we taarifa kwa nini alia na sasa hivi nampa, kwa sababu wewe hujui maziwa yako mawili, hili ziwa la kulia ni la nini na la kushoto ni la nini. Wewe wajua tu maziwa. Kwa hivyo akilia wamtilia lolote tu mdomoni ili anyamaze, na akiwa hanyamazi weza mpaga kofi moja tu. Ndio hilo nakwambia kwetu kwatumika neno amtiriri mno. Sasa hivi namnyonyesha ankuwa alia ati. Sijui tabia hii antoa wapi huyu? No, we hujui huyu ana mambo mawili. Sasa tumwangalia huyu mtoto ambaye alikuwa hanyonyeshwi. Huyu kwa kushtuka kukipigwa mabomu nde, yaweza kuwa moyo wake wenda mbio, tip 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 tip, tip, wapiga mbio sana. Kwa hivyo itamliza.
Lakini huyu alikuwa halii. Na mtoto akilia kama moyo wenda mbio, ni kwa sababu toka matumboni mwako wewe mama, huyu mtoto atumia moyo wako kuchaji moyo wake. Ukipungua kasi ukawa wenda slow au wenda mbio, lazima umtilie titi la kushoto upande wako wa titi la moyo, kwa sababu kuna mishipa ambayo ni kama nyuzi, ananyonya ule, kile anachonyonya kikitoka tu nje ya ziwa ni rangi nyeupe, ndani ya ziwa ni damu yako wewe mama ile. Kwa hivyo ananyonya kiasi cha ule moyo ukirudi geji kama inavyotakikana, atalitoa hata kama yuko usingizini, atalitema pa, alitoe nje. Kama ambavyo akiwa na njaa ukimtia ili ataongeza sauti ya kilio, kwa sababu hajielezi kwa kusema, atakuonesha kwamba si hilo, mimi sitaki kurudisha moyo wangu upige geji, mimi nina njaa. Kwa hivyo kilio kikizidi, unatia hili la kulia, hili ndio la kula. Sasa narudi kwa yule mtoto, kwa siku zote yuko chini ya vifusi, alikuwa anyonya wapi? Au alikuwa roho haimwendi mbio akisikia mabomu yalia nje? Lakini mbali na suala hili ninalouliza mimi, suala la Mwenyezi Mungu, alikuwa yuko na nani yule mtoto mpaka akatoka mzima na antolewa wala halii? Angalia watu wambusu tu, halii afanye lolote. Mungu asema nini? Kumbuka mada, matukio ya Palestina, tunajifunza nini? Sinawauliza kutoka juzi, Mungu akisema mwamsikia, lakini kumsikia haitoshi, mwamwelewa. Sasa tuseme mtoto aka siku 10, kwa hivyo siku 10 alikuwa hanyonyi, hasikii njaa, moyo hauendi mbio, haufanyi lolote, yuko salama chini, na hakuna hata kijiwe kidogo kimwangukia anga kiamwingia machoni au kikampujua kidogo akatoka damu, hakuna kabisa. Kifusi kikubwa cha jumba la ghorofa ampatikana chini. Kwa tukio hili moja tu, pika kichwa chako, lala nayo. Mungu asema nini hapa? Mamake mtoto yuko wapi? Babake yuko wapi? Wewe una baba, una ndugu na ghadhabu tele. Huyu mtoto atalelewa vipi huyu? Atakuja jua lini kama babake na mamake walikufa kwenye mabomu ya mwaka fulani? Jana nimewaambia kuna msemo wasema, children come through you, not from you. Watoto Mungu yuwawaleta kupitia nyinyi, hawatoki kwenu nyinyi. Sasa itoe kwenye msemo wa Stambuli asema, jiangalie wewe, unkuja kupitia wazazi wako, hutoki kwa wazazi wako, watoka kwa Mungu. Be wakata tamaa vipi ukaona kwamba kama wazazi wangu wako hivi basi maisha yangu yatakuwa vipi? Sasa huyu mtoto maisha yake yatakuwaje? Somo kubwa Gaza. Wajua watu wapaita Gaza, Gaza kwa sababu wazungu wapatanga pale ni Gaza. Sasa na ni wangapi ambao vyombo vya habari havikutuonesha wako kama vile nimekuambia, kuna mzee ameshika mtoto wake kipande cha chini hana, ana kutoka kwenye matumbo kuja juu, auliza huyu ndio mtoto wangu mnamfanya hivi? Kuna mzee hakupata kama huyu, lakini anamtia vipande tu, yeye ajua kutoka na hili shati huyu ndio mwanangu, Vipande vipande vya nyama amvitia kwenye mfuko, auliza hivi ndio mwanangu mniletea akiwa hivi? Mama anakuwa yeye ajiona hivi roho yake yatoka, lakini ampapasa mwanaye yuko hapa, mwanaye anafahamu mdogo, hajui ankufa au yu hai. Hii ndio hali ilivyo Gaza. Lakini kama tutaangalia Gaza kwa mafunzo na kuangalia kupitana na hii moyo umfisidika, basi naam, wale waliowafanya wale vile walikuwa washafisidika mioyo yao na mili yao na akili zao na macho yao na masikio imefisidika. Kwa maana halisia ya kufisidika kitu, wamekwenda kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu, imani zimewatoka. Tukija kwenye Qur'ani kweli, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusri, kwa hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Hasara kwa nini? Kwa sababu muumba yuwakuonaje wewe ukiweza kumfanya mwenzio vile? Au wewe kwako Mungu hakuna kabisa? Au wewe waona Mungu nini shauri yake, mimi huyu akiniudhi nitamchinja chinja kama hivi tu, yeye pia Mungu anifanyia atakavyo. Kwa hivyo Palestini ina mafunzo makubwa kwa atakayejaliwa kusikia na kufahamu yanayosemwa kutokana na matukio ya Palestine. Kwa hivyo, je, sisi tuko kwenye wale wanadamu ambao Mungu asema ana hakika yeye wako hasarani? Sisi ni kundi lile au sisi ni kundi ambalo la, sisi ni wale tulioamini na baada ya kuamini tukawa twatenda njema na kawa twashikana na kuhusiana kushikana na haki na twashikana na twahusiana kushikana na sobra. Je, sisi tuko upande gani? Mara nyingi mihadhara kama hii watu wengi huwa wanakuja wakitaka kusikia namna utakavyokashifu upande uliokosa, namna utakavyolani upande ule mwingine, lakini wakiwa wafa hawa na hawa wafa pia. Sasa mara nyingi badala ya kutukua upande uwe utakashifu huu au huu, mara nyingi yatakaojiuliza haiwezi kuwa ni mafunzo kwangu haya. Hata kwenye mtaa, hata kwenye familia, ukiona ya wenzio enda vile, jiulize, je, nafunzwa mimi? Sasa hivi waangalie wale ambao watakuwa yatima, wazazi wao wankufa, wao wako hai, lakini katika kuwa hai mmoja mguu hana, anlemaa, hajui mapenzi atapata kwa nani. Alikuwa anamzoea mamake, mamake pia ankufa kwenye mabomu yale. Nani atamwangalia? Waweza kujitia nafasi yake ukajaribu kuhisi anavyohisi yule mtoto sasa, kwa mujibu au kwa kulingana na umri wake. Waweza we kuteremka ukaja kwenye mtoto wa miaka 10 ukajaribu kufikiri huyu wahisi nini huyu, mamake na babake amwaona walivyovurujika kwa bomu au kwa vile vifusi vilipoanguka. Kisha akaenda mpaka mazishini akaona walivyozikwa, alafu alipotoka wako wenye imani na yeye, wako wengine wanamsahau kama nani wajomba, huyu ndugu yake mamake, huyu ndugu yake babake. Hakuna hata mmoja alimwambia wewe twende hivi utalala nyumbani.
Wajua saa nyingine wacha tuzungumze mfano hai, mfano ambao uko machoni, uko hapa Dar es Salaam, uko Mombasa, street families, naeleweka? Hawa ambao twawapita barazani, barabarani, waomba na walala pale pale, mama na watoto, si mwawaona mo? Ile ndio kama mwangalia zile movie za Black Americans wanaita menace to society. Menace to, ile Roman I mbili na mistari juu, menace to society, si menace to society, menace to. Kwa hivyo kuna menace one, kero la pili, kuna kero la kwanza. Wakiwa wadogo na wachache kwa idadi, huwa huoni wewe kwa janini mjini, na waona si jambo ni wajibu wewe kulifuatilia na kuliweza kulisawazisha kabla halijafika kiwango cha kulipuka. Na yaja hisia hii kwa sababu wewe hujalala barabarani. Wewe kutoka uzalie, ukitoka kitanda hicho walala chini au kwenye kochi garden maskani, lakini barabarani ikawa watu wapita wa kuangalia ile watu wataka kuishi na yeye pia wajidai waishi, angalia alikofika. Huwezi wewe kurudi umri wa mtoto wa miaka 3 au 5 ukafikiria huyu wahisi nini, mpaka amfika kiwango hata saa 8 usiku waweza pishana naye njiani, wewe watembea naye atembea. Wewe kwa sababu maisha yale hujayazoea, wewe wahisi nini ukitembea saa 8 usiku ukipita kichochoro fulani na barabara fulani, huwa wahisi vipi? Je, rudi kwenye umri wa miaka 5 au 3, anatembea barabara za Dar es Salaam bila uoga saa 8 ya usiku, mtoto wa kike au wa kiume. Mama analala ambapo panaweza zuka mlevi au mtu ambaye ni wa kutumia dawa za kulevya, akataka kumlazimisha, kumhashiri alale naye kwa nguvu kama hataka au hataki. Lakini kama hataki kufanya hivyo, ende wapi? Na kule alikotoka yeye hana watu, huyu anao, mbona wamwacha amfika huku? Na saa nyingine inaweza kuwa kwa sababu si tulikuambia kama huyo si mume, ukajitia wewe wampenda, ankuacha wapi sasa? Na hakukuacha, pengine amfariki. Akifariki nyumbani wakugeuzia, kwa vile hukutusikiza, bibi mkubwa, watafute nenda nao kwa ndugu zake mumeo, wale hao wao hawakutaki home. Ukitaka wewe kawabwage kule urudi hapa, wewe ndio kwenu hapa, hao baba yao wapeleke kule. Na ni maisha wengi twapitia, ndio hayo maisha ya children of divorce, single parents. Sasa Palestina wako wangapi? Shirika lipi la Waislamu la washughulikia? Je, wakija wasio Waislamu wakawachukua, alafu wakawaambia hizi ni kwa sababu ya Mungu wetu sisi, si ule wenu. Wakawafanyia imani, wakawasomesha, wakawaweka vizuri na manguo na vyakula na mabembea. Wewe waona wale watakumbuka Uislamu? Kisha Waislamu mtakwenda mjibu Mungu nini? Wale walikuwa wako mbali. Mlifanya nini? Tulifanya maandamano. Sasa kwa mafunzo ya wale hapa kwenu, wako barabarani, wako mitaani, walala, anakwambia walala kwa shifti, Watoto wa kiume hata kama ni nje ya nyumba wajidai wacheza mpaka usiku, wengine walale kwa kusimama hivi, usingizi umewashinda, ili wawape nafasi dada zao, asubuhi wakiamka wao wataingia ndani kulala hao wa kiume. Au pengine mimi jamani nasema urongo, mimi sijui maisha, na pengine natoka Toronto. Sio maisha tunaoishi sisi humu. Na juzi nimemwambia mzee, ghafla ameambiwa staafu, umri wako, na yeye anajihisi ana miaka 30 sana tena anaweza kufanya kazi, lakini ameambiwa no, kikanuni ukifika 65 unastaafu. Sasa anakuja anakaa nyumbani na defeatist mentality, ashashindwa kifikra kwamba leo sasa hata kodi itanishinda, kwa sababu nyumba anakaa pengine anataka 70,000, rumu mbili tu au 100,000, rumu yake na watoto, na watoto wenyewe washakuwa mabarobaro. Zamani mfuko mdogo wa unga wa ugali mnakula wanne, sasa hivi mfuko mdogo kila mtu anapiga wake, na nyote hamuna vibarua, na nyote mzee ndio mwamtegemea na ashastaafishwa, ataangalia nyumba vipi? Ghafla mzee ameondoka, Mungu amemchukua, mama atawaangalia vipi? Sasa ki vijana au wasichana inabidi uwe sasa unaanza matama tu hivi, ukitoka hili utashika hili, mpaka mtu apite mtu mzima, mwanangu matama si mazuri, uondoe. Samahani mama, niko mbali kidogo nini, lakini akikata tu hivi unarudisha papo. Na haya ni kwa kina dada. Vijana hakuna atakaye kukusaidia hivi hivi. Ukitaka misaada sana atakupa moja, mbili, ya tatu atakutongoza. Hutaki hakupi tena. Wajomba, mashangazi, alipokuwa kwa mzazi walikuwa hawatoki nyumbani, asubuhi kunywa chai, mchana kula chakula, na jioni atapita jidai amekuja aga, anakula pale. Alipoondoka mzee tu hapiti tena, wala hataki nyi mwende kwake. Sasa haya ni hapa kwetu. Kule Palestina na hali ilivyo, maisha yako vipi? Sisi hakuna vita, alhamdulillah. Wale ndugu zetu ikoje maisha? Wajane ni wangapi kule? Mayatima ni wangapi? Wa umri gani? Walemavu ni wangapi? Nani anawaangalia? Na kila kitu kama ni msaada, mpaka Yahudi aseme basi mwachilie. Kama ni maji, mpaka yeye aseme Zayuni mpelekee maji yule. Jua kule laweza fika nyuzi 45. 45 degrees, 40 degrees. Wewe zikifika 29 unalia hapo. Saa 8 ya usiku kama saa 6 mchana hapa Afrika Mashariki. Alafu zimezimwa taa. Sio kiyoyozi, hata banka feni una. Na Mungu aepushe mbali, wewe pumu zako ni za joto. Asthmatic wewe. Zikizima tu banka unaanza mpaka unakuja unakuwa hapa, yani uteremki hapo, uko hapa hapa siku mbili tatu uko hapa tu. Kula hakuliki wala nini, hakupiti kitu. Inhaler yako imekwisha, tembe huwezi kupata mpaka Yahudi aseme mpelekee. Tia kwenye akili, tunajaribu kuangalia tunajifunza nini kwa yanayotokea Palestina. Sasa hujaona wewe unaangalia taarifa habari, waonyesha watu tu enda mbio maambulensi. Twende kwenye vijiji, twende kwenye vichochoro vya Palestina. Kuna watu pale wanaishi, ni mama mzee sana, watoto wake wawili walikuwa ndio anawategemea, washafariki.
Na nyumba pia kulala hana, analala nje, buibui lake lile alitia miguuni, alivute mpaka kichwani, hilo hilo, hata begi lake hajui liko wapi. Ghafla hana tena nguo, ni ile aliyovaa tu. Sikwambii sasa vyakula, maji vinatoka wapi? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Sasa huyu mtoto tuliomzungumza, huyu ndio mwenye imani, huyu hajaharibiwa, hajakuwa corrupted na mafunzo na matendo ya kuona huko nje ambayo nyinyi watu wazima mshaona. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Huyu mtoto sasa yuko daraja hiyo. Wewe na utu uzima na ubalighe wako waweza kurudi kama huyu mtoto mchanga nilomlinda mimi Mungu. Mamake hujui yuko wapi wala babake, na hamutajua kirahisi kwa sababu pengine amemzaa amemficha mahali yeye akafa. Huwezi kujua babake alikuwa nani wala mamake nani. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa Mungu na wa umma. Mafunzo haya yanatufunza nini? Qurani yasema tena, bismillahir rahmanir rahim. Sikiza uzito wa maneno. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'amil miskin. Je, mnamjua anayekadhibisha? Sio anayepinga. Pinga ni wepesi, kupinga ni kwepesi sana. Anayekadhibisha dini anafananisha na mtu ambaye anasukuma yatima na maskini, hawashughulikii, anawatenga kama si watu wake. Fupi, sura inaandikwa Makia, ni sura ya Maka, lakini ni hizi aya nimekusomea ndio Maka. Kutoka fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim saahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun, hii ni Madina. Lakini hakuna mtu atakwambia kwa sababu swala inatajika hapa, swala Maka hakuna. Araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Fawailul lilmusallin ni aya za Madina, lakini sura juu inaandikwa Makia. Nani atakayekuambia no, hizi ndio za Maka, hizi za Madina? Je, wewe wazijua msururu wa namna zilivyoteremshwa? Wajua sura ipi mwanzo, alafu ikafuata ipi baada ya muda gani, alafu mtume akaambiwa hii, alafu baada ya muda gani ndio ikateremka hii? Kwa sababu katika mpangilio pia wa sura hazikupangwa kama zilivyoteremka. Ya kwanza inawekwa namba 96, ya pili wengine wasema ni Fatiha, wengine wasema ni Al-Qalam, ya tatu Muzammil, ya nne Mudaththir, ya tano Al-Fatiha. Sasa yategemea mapokezi yako yatoka kwa nani. Sasa na nani atakwambia ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii? Lakini kwenye hii unaona hapa paka hapa ndio Maka, alafu hizi nyingine za Madina, mpaka hapa ndio tunarudi tena aya za Maka. Nani anayejua Qur'ani hivyo? Sequentially Kiingereza wanasema, kwa mtiririko wa zilivyolinganiwa. Nani ankwambia ipi ni lini, ipi ni lini? Mbali sasa kulikuwa na matukio gani ndio Mungu akamwambia mtume hivi, ili tupate kuelewa. Na hivi leo wewe watumia aya hizi, unaona nini katika jamii ndio ukatumia hizi ambayo yafanana na hayo yaliyokuwekwa wakati zikiteremshwa hizi. Mwenyezi Mungu tena asema bismillahir rahmanir rahim, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amrillah.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah wa ma lahum min dunihi min wali. Kwa nini huwa mwapenda inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim? Hiyo ndio aya kamili. Sura ni ya 13 Ar-Ra'd, sura aya ya 11. Sasa sikiza mimi nakwambia anavyosema Mungu, alafu uniambie kwa nini huwa mwapenda kipande cha katikati, hichi kipande cha juu na cha chini hamupendi kukitafsiri. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amrillah, ana kila mtu kundi mbele na nyuma linalomlinda na kuyadhibiti anayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Ana kila mtu kundi mbele na nyuma. Kundi la nini? Askari ni kundi la malaika. Nyinyi mwasema mmoja huku mmoja huku, sio? Mungu asema kwa aya, kundi mbele kundi nyuma, wanaokulinda na kuyadhibiti unayoyafanya kwa amri yake yeye, hawasikizi mtu. Kwa hivyo kila sekunde yako kuna mtu ana rekodi, wafanya nini, waangalia nini, wasema nini, wasikiza nini, mambo yako yako kamili. Nisikize vizuri leo napasua mbarika. Kisha aya hiyo hiyo moja kipande cha pili ndio inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwa hakika Mwenyezi Mungu hageuzi yaliyoko nafsini, si akilini, si moyoni, nafsini, mpaka wewe mwenyewe ugeuze yaliyomo nafsini mwenu. Kwa sababu gani ageuzi mpaka wewe mwenyewe ugeuze? Kwa sababu ana maskari wamletea rekodi kila sekunde, huyu amfanya nini, iko rekodi yako, alafu akuangalia. Sasa anamalizia kwa tishio lake sasa, wa idha arada Allahu biqaumin su'an, na kama atataka kuwaadhibu kaumu yoyote ya Mungu, fala maradda lah, hamuna kinga nyinyi, wama lahum min duni min wali, wala hamupati msaada mpaka atake yeye Mungu. Sasa unaona aya kamili inavyotisha. Hiyo ni aya moja, lakini nakwambia mwapenda inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata, kipande cha katikati hichi cha mwanzo na mwisho, hichi cha maskari na hichi cha adhabu, akitaka kuadhibu hamupendi nyinyi kukumbushana. Sasa kwa maana ya lugha ya kibinadamu ya kawaida, kwa kila mtu ana maskari makundi mbele na nyuma. Kwa hivyo wewe huna siri wafanya, Mungu ajua kila kitu, na kutokana na rekodi yako inayokuja kwake ndio yeye hageuzi yaliyoko kwako wewe, umma, jamii yoyote, mpaka mgeuze yaliyomo nafsini mwenu. Narudia tena, si akilini, si moyoni, nafsini, kwa mapana yake, kwa muktadha wake. Lakini lao hamukugeuza, akitaka kuwaadhibu hamuna kinga ya kumzuia asiwaadhibu, na wala hamutapata msaada mpaka atake yeye. Hii aya mkinukuu kila mara msikitini, hamuoni kama yaweza wageuza ikipata mtu wa kuweza kuieleza vizuri. Mshaona mimi ninapowaambia hapa na hata Mombasa huwa mwacheka kwa sababu hamkunifahamu. Wewe waona akhera utaingia kwa lugha yenu, waona utaget crash. Narudi sasa kwenye lugha yenu ya kilimwengu. Wewe waona ukifika main gate ya akhera utamkuta malaika, utamkuta yo yo, vipi mambo, waona utamtilia hivyo alafu upite tu. Au kwa vile Muislamu sana utafikiri ukifika wadunda dunda ila baadaye salamu alaykum, naingia ndani naenda kuonana na Bwana. Waona itakuwa staili hiyo ni kimaskani.
Au waona kuna nidhamu kwa next? Ushaweza kufikiria malaika mwenyewe wewe wamfika wapi lao ansimama mlangoni? Nasema tena jamaa, narudi ardhini sasa, nasema nanyi lugha ambao mwaisikia na mwaielewa vizuri. Wewe waona ukifika mlangoni utadunda nini ile? Waingia nani yo utagonga nini tano, atampa nipe toga. Alafu waingia malaika kwamba do basi ingia basi. Waona iko hivyo nini kule akhera? Au waiona discipline ya kwa hakuna mtu anacheka na mtu kule, watu wako serious. Wewe unaenda wapi? Ah, mimi nilikuwa naingia hapa. Wewe simama kule, ona kule yule wa mwisho nyuma. Alafu unangoja akiingia ndani, akirudi kama reception nasema next. Unakuja wewe nani? Mimi Stambuli. Stambuli wale wa Sheikh Abdillah atulia hapa. Bwana yuko Stambuli asema atakuja kukuona. Sasa kwa vituko wako na ujinga, Mungu anamjibu, mwambie simjui. Ndio anakuuliza, ona utaingia kwa nguvu nini? Ah, mujaifikiria hivyo yani. Wewe unaambiwa kwa vile waswali sijida litawaka kama taa, nuru ya ng'ara na nini, sio? Shekhe ankwambia ubebe betri au utapanda nayo tu sijida alafu itawaka kule. Jawabu imekuja asema hakujui. Unaona utakavyojieleza paka babu ulikuwa mwaishi wapi? Anarudi ndani malaika, Mungu anamwambia wewe tunachezeana. Si nimekwambia simjui. Huyu si yule alikuwa mnataka kumbana roho ile mumtoe roho alipokuwa ananiudhi. Nikakwambia muachilie huyu, atakuja nitakuonesha. Naona leo anavyojieleza. Wewe unaona mimi nimemsahau, si nimemuumba mwenyewe? Yeye niliyemuumba mbona alinisahau ardhini? Leo anashtuka mimi nikisema simjui. Na pazia imeondolewa, leo naona kuna viumbe huku viona ardhini. Anayekula matumbo yake huyo hapo mbele ya macho, anayetoka moto kwenye masikio, leo unamuona. Ulikuwa ukisikia kama story hekaya za Abu Nuwasi, hao hapo mbele yako. Na kama umegomewa kuingia kwenye main gate, sasa wewe utatipigania kama dakika ya mwisho, basi hata motoni mimi, hata motoni wewe leo sikutii. Wewe zuia only pass time ardhini, wewe mjinga tu. Wewe unaona huku wewe ndio una khiari, huku utaingia wapi? Au ni mimi mwenyewe muumba? Na sikukombea kwenye Qur'ani kuwa miaka 50,000 mimi ni siku moja hiyo kwangu. Hiyo miaka 50,000 kwako wewe, mimi ni siku moja tu. Na wewe miaka mingi nimekupa ni 80. Kata sasa kwa percentage miaka 50,000 toa miaka 80, nilikupa muda wa sekunde ngapi kuishi ardhini wewe? Narudia jamani, kwa faida yenu na watakaoangalia kando. Miaka 50,000 kwa Mwenyezi Mungu ni siku moja, ni 24 hours. Tunaelewana? 80 au 120 wewe kama umeishi muda mrefu. Pigeni hesabu vizuri, ni nukta ngapi au dakika ngapi wewe umeishi ardhini kwa hiyo miaka 80. Mimi nina msemo, umeishi baina ya adhan na iqama. Tunaelewana? Unaona muda wa muadhini mpaka watu wakikimu swala, huo ndio muda wewe umeishi. Huo ni dakika ngapi pale baina ya muadhini na kukimu swala? Ndio naona ukizaliwa unaadhiniwa, watu wanaswali, na ukifa unaswaliwa, kuna muadhini.
Na hujashtuka bado. Kwa miaka 80 au miaka 100 ni kama baina ya mwadhini na kukimu swala. Ndio unaona ukizaliwa unaadhiniwa lakini watu hawaswali, na ukifa unaswaliwa lakini watu hawaadhini. Bado unaona una muda wa kufanya fanya mchezo alafu ndio utarudi. Bado unafikiria we akhera waweza kumshawishi Mungu, basi kama siingi peponi motoni, je siwezi kwenda pia? Na akikwambia hata huku sitaki uende, utaingia vipi huko? Na unajua shida kubwa iko wapi ndugu zangu? Hatujaweza kuingia ndani ya kiwiliwili ukaangalia utukufu wa Mwenyezi Mungu. Unajua una red na white cells trillion ngapi ndani ya mwili wako wanakuhudumia na wewe hujui. Wanapeleka oxygen kwenye macho, wanatoa kwenye lungs, wanapeleka kwenye moyo. Kama si hivyo ungeweza kucollapse wakati wowote. Wanazaana, wanakufa, wanakula kama wewe. Nimewaambia kwenye kalamu, unaona kalamu? Naona hii kalamu. Hichi kipande ni kikubwa hichi cha mbele hichi. Sawa? Sasa pale kwenye bola ambayo imeziba hichi kipande cha kama pini, ambapo ndio ukiandika panatoa wino. Unaona lile ball lile? Kiasi kile wanasayansi au wataalamu wanasema ndio kiasi cha manii kinachotumiwa kikutane na yai la mtoto wa kike ili liunde mtoto. 23 chromosomes kwenye kipande hicho na 23 chromosomes kwenye lile yai ambalo kama halikupata idhini linatoka kama hedhi ya mtoto wa kike. Tuko sawa paka hapa eh? Lakini kwenye kile kijipoint kile kidogo cha manii, kama unataka kucollect data Mungu ametia kwenye hicho kipande cha pini hicho cha spam, data imo ndani, inataka ushaona Encyclopedia Britannica volume 49 kucollect data imetiwa kwenye hicho kitone. Swala mimi nauliza, huyu anayeunda namna hii, wewe unafanya naye mchezo, unaona kama unaweza kwenda alafu utazungumza naye kama jamaa kijiweni hivi. Kuna hakika hata utamuona? Kwa sababu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashabashiriwa pepo, akiswali analia mpaka ndevu zinatona jasho, na yeye yuko na guarantee peponi. Masahaba ombe, ya Rasulullah, nini dhiki hizi? Wewe si ushabashiriwa pepo? Auliza, basi hata kushukuru mimi sishukuru. Sasa wewe na mimi hujui kama utakwenda peponi au motoni. Swala langu la kijingajinga tu la kizushi, wewe katika kuswali ushajaribu kulia hata kirongorongo? Au sijafahamika jamani? Mtume keshabashiriwa pepo, huyu ana guarantee anakwenda. Huyu analia kwenye swala, anasema ni shukrani tu, anamshukuru Mungu. Wewe hujajua hata motoni kama utaingia. Wewe ushalia kwa kujaribu kutaka radhi ya Mungu, hata kujaribu kujidai kirongorongo, hatoki machozi lakini unajidai unalia. Ushajaribu wakati wa kuswali? Kwa hivyo mafunzo ni mengi, lakini kuona pia na kusikia na kuelewa pia yanataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Tutaipata vipi radhi ya Mwenyezi Mungu? Atujalie tuwe ni katika tutakaosikia na tuweze kufahamu asema nini.
Kwa hivyo tujiangalieni jamani, katika jamii mchango wetu utakuwa ni upi? Na si kila mtu ataweza kufanya, lakini wengine pengine wachukue jukumu kama sisi tuwe tunasema. Si kila mtu atakuwa na uwezo, lakini wenye uwezo wajitolee, wawe wanasaidia wale watakaojitolea kutumia viungo vyao kushughulikia jamii. Kwa kuna watu wanaweza kujitolea kufadhili mambo fulani ili yafanyike katika jamii. Hawa wanaolala barabarani, saa nyingine tukae nao tu. Dada, kwa nini unalala hapa? Msikize. Akikwambia yeye babake ndio alianza kulala naye wakati mamake alikufa, wewe utayaweza? Babake mzazi kabisa, baada ya mama kufa yeye amemgeuza yeye mke wake. Akikwambia mimi ndugu yangu mpaka huyu mtoto ni mimi na ndugu yangu, baba na mama moja, alikuwa ananiamkia usiku akilala na mimi, lakini sikuweza kumwambia baba, na wamefariki wote na mama, lakini nimeona nimejikaza, nimeshindwa, mimi nimekimbia nyumbani, ndio nalala hapa barabarani. Majukumu ni ya nani haya? Kwa hivyo kuna mafunzo mingi katika mambo yanayotokea, lakini Palestine ni mahali ambapo ni university. Lao twaweza kupata ripoti za watu wanaopitia kule mambo, utasikitika sana. Na Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ndiye muomba, ndiyo muwezwa. Yeye ndio anayeombwa na yeye ndio anayeweza kusaidia watu. Kama anaacha hali inakuwa vile, ana kitu anazungumza, yeye hashindwi. Unaona, wamekuwa na kiu kwa muda mrefu, amewateremshia mvua, wameweza kukinga, wakawa wanakunywa wakioga, hata kama ni kwa muda mfupi. Alikuwa anazungumza maneno Mungu. Amekaa baada ya muda, amefanya watu wamekubali kuacha watu fulani ambao wamekuwa jela kwa muda fulani. Jela si mahali pazuri. Hata ndugu yako nyumbani kama asikii, usiseme acha afungwe ndio atajifunza. Anaweza geuka mke wa mtu kule ndani huyo. Akitoka atakuwa si ndugu yako tena wa kiume. Kwa hivyo tujifunze kurekebisha na kutafuta suluhu mambo mapema kwa njia inayofaa, na si lazima tukubaliane. Ikibidi hata kama hatuwezi kukubaliana kimawazo, lakini tusichukiane, kila mtu aende njia yake, lakini iwe kama kunafika dharura tunaweza kusaidiana. Haya ndio mafunzo makubwa yanayotokana na Palestina. Kuna watu kule hawajuani sasa, lakini wamekuwa kama ndugu hivi sasa, baada ya kujua huyo lililompata na yaliyopata yeye yamefanana, au huyu yake mazito kuliko yangu. Sasa imeleta udugu fulani. Watawasau bilhaq watawasau bisabr, iko pale sasa. Waamilu salihat, iko pale. Wanatendeana mema sasa, wanahusiana kutendeana haki, wanahusiana kushikamana na subra. Mungu ataleta. Iko Palestina sasa. Hasarani wako kwenye hasara pia wao, lakini kwa Mungu kuletea majaribio wale ambao hali zao ziko sawa. Mwawaona wenzenu wale, mwafikiri mimi nashindwa kuwatoa wale kwenye janga lile? Nyinyi inawafunza nini ile? Je, nyinyi mshajipanga yakitokea kama yale mtakuwaje? Unaweza kukaa mahali ukamwona mtu anakuja mchukua mamako, na unajua huyo anaenda kumfanyia matendo mabaya na una la kufanya, ukijaribu kuzuia utapigwa risasi mama akikuona. Ye mama mwenyewe anakunyenyekea, mwanangu acha acha, anajua utauliwa. Kwa hivyo wacha, mimi nitavumilia, haya yatatokea huko. Je, hao watoto wadogo wa kike, watoto wadogo wa kiume wanaochukuliwa wakenda wakifungwa miaka 3 4, mtu hajui wako wapi, wanafanywa nini jela? Kwa nini sisi tuache situation, hali ifike kama vile ndio tutafutane kuamshana? Kwa nini? Tutaweza yakifika vile kweli? Hayo ndio mambo mimi nataka kuwaacha nayo nyinyi leo. Na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, kesho tutaendeleza mada kwa uzito wake, kwa sababu tunataka kuangalia Pope Urban alianza haya mambo akisema nini, alizungumza nini.
Baadhi ya watu kina Sharif Hussein na watoto wake Abdallah na Faisal walisema nini na McMahon, wakapawa ahadi za uongo, alafu waligeukwa vipi? Watu wakaenda wakakutana na Ibn Saud. Tunataka kusoma agreement ya Saudi Arabia na British waliandikishana nini 1915. Kisha inshallah panapo hai na majaliwa Ijumaa tutaanza kuangalia ushahidi niliowatajia mmoja mmoja, mtauona hapa. Nikiwaambia Zanzibar walichangisha kuwapelekea, nitawaonesha hapa karatasi 4 za watu wametajwa Zanzibar, madrasa zilizopeleka michango 1948 wanapeleka michango Palestina kusaidia harakati. Mkataba wa McMahon, mkataba wa huyo Saudia nitawaonesha hapa, tutausoma pamoja ili muweze kujua kwamba no, ilikuwa si maneno ya hekaya, ni kweli yalitokea. Na kama kuna mtu alafu ataona kanda atataka kunijibu, ahlan wa sahlan, aendeleze naye mada yenyewe, azungumze kwa upande wake. Lugha tu iwe ya kinidhamu, tuheshimiane. Hilo tu ndilo ninaloomba kwa leo. Sina la ziada, wallahu aalam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.